Do you feel unahitaji kufanya public apology kwa wale wageni ambao uliwalika? Cashmeer, uko aje?
Yes. Niko poa.
Uko sure? How are you?
Niko na mixed emotions.
Okay, why?
Yes. Because like when I did my wedding,
Wedding. Hiyo jina wachana kwanza saizi.
like watu wataki kuisikia.
Wewe usijaribu.
Kwa nini? But it was a wedding.
Okay.
Yeah. The reaction that I got shocked me.
Okay.
Yeah.
Mi hata niliona kwa social media nashindwa what's happening, nashindwa watu wamedunga, watu wamedunga, nashindwa, hey, we are going for the wedding.
Yeah.
Na uchungu mkubwa ni kwamba influencers ama wageni ambao uliwalika walisema kwamba waliweza kutumia pesa nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Baadhi yao, mmoja anasema nguo yake was 60,000.
Yeah.
Yeah. Alichukua muda wake kwenda kutafuta kutengenezwa nywele, kutengeneza kucha, wakijua wanakuja harusi, you know.
Yeah. Yeah.
Sema quote unquote, I was going to celebrate love. Umenielewa?
Yeah.
Hii yote ni biashara,
Ilikuwa a symbolic Ilikuwa a symbolic wedding for me because I was trying to tell a story, and you know I'm a creator.
kufungua biashara. Okay. Yes. Yeah.
So I have to be very creative if I'm telling a story. That's why tulisema there's a wedding. I was trying to tell my story.
Okay.
I was to be married off when I was in primary school, high school, and I felt like every time niko shule and I was very bright in school, nilikuwa natolewa najaribu kuuzwa, like to be married off. So I was like, this is my time.
Na wazazi?
Yeah, na wazazi wangu.
Okay.
So I was like, this is my time to marry who I want and love. Now, it's the education that they always took from me and something that really means a lot to me. And I felt like inviting all those influencers, celebrities, and all of oh, na feel like kuinvite how my celebrities wote, they are powerhouses.
Okay. Kiswahili. Eh.
I knew the moment I talk about underage marriage, wakitoka hapo waende waiongelee, tutacover, like tutapush your agenda ya child marriage.
Okay. So uliolewa ukiwa na umri gani?
That the first time walikuwa wanataka kunioza, I was 13 years old.
Okay.
Yeah. To a 40 something year old man.
Uliozwa ama walijaribu?
Walijaribu kunioza.
Okay.
Yeah. So the guy juu alikuwa mzungu, kuona ni mtoto mdogo, akajitoa akasema, "Ah, this is an underage, I'm not going to do that."
Okay.
Yeah.
Ya pili?
Ya pili was when I was in form 1, second term. Nilikuwa nafaa kuozwa kwa Mwethiopia.
Okay.
Then they planned the wedding and everything, but the guy aliiba vitu zao akapotea. So that's how it didn't happen.
Aliyebeba vitu za nani?
Za mzazi wangu because